Start.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tupo katika mwendelezo wa kukusanya historia ya Sheikh Juma Hassan Mpondo, na hapa mbeleni mwangu pia tumekuja katika mtaa ambao huyu atajitambulisha ni nani, atatuambia ni mtaa gani huu insha Allah, katika lile lile la kukusanya historia ya Sheikh Juma Hassan Mpondo. Kwa kwanza, bismillahir rahmanir rahim, tunaomba kwanza ujitambulishe jina lako ni nani, kwa sababu wanakutazama si wote wanayekujua.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa jina naitwa Sheikh Ramadhani Mitigo, ni sheikh wa kata Uminga, mzaliwa wilaya ya Iramba, lakini makazi niko hapa muda mrefu toka mwaka 76 ambayo nimekuwa na muda mrefu hapa.
Alhamdulillah. Ndio. Naam, bila shaka shughuli zako ni shughuli za dini, ni shekhe kama ambavyo umejitambulisha, na mtu ambaye ametufanya sisi tuweze kuzungumza na wewe ni shekhe bila shaka.
Naam, ndio.
Na kwa kuanza tunamzungumzia Shekhe Juma Hassan Mpondo. Shekhe Juma Mpondo, wewe ukitajua jina hili unamfahamu vipi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwanza Sheikh Juma Mpondo alikuwa ni mwanachuoni, ni mtu mcha Mungu, na kwa jinsi mimi nilivyokuwa namuelewa na jinsi kwa tukikaa nayo, na baadhi ya masala alikuwa akinihusia. Moja katika masala alikuwa akinihusia kwamba itakapofika mahala labda watoa darasa watu wakakukosoa, basi usibishane nao. Ikafika mahala ukatukanwa, basi usikasirike, isipokuwa waombee dua. Hao hawajui umuhimu wa mwanachuoni ni nani, lakini ingelikuwa wanajua umuhimu wa mwanachuoni hawawezi kukutukana wala hawawezi kukufedhesha mbele za watu.
Ndio.
Lakini itakapokuwa imejitokeza hali hiyo, umetukanwa, umefedheshwa mbele za watu, basi wewe waombee dua, Mwenyezi Mungu awafahamishe hao, kwa sababu hawajui wanalolifanya. Kwa hiyo kwa ujumla wake Shekhe ilikuwa ni mtu mwenye subira, shekhe mwenye busara, shekhe mwenye kuvumilia maudhi.
Allahu Akbar. Ndio.
Hata siku moja apata ninaambia, bwana, jitahidi sana katika uongozi wako, unapoongoza najua utakumbana na changamoto nyingi sana, lakini nakupa usia kwamba jitahidi sana unapokuwa umepata maudhi, jitahidi sana kuyasahau yale maudhi, usije ukakaa nayo yale maudhi, utashindwa kufanya dini na utashindwa kuwaongoza waumini na utashindwa kushirikiana na umma. Itafika mahala waanza kutenga watu kwa kule kutokuvumilia maudhi. Kwa hiyo nakupa usia, cha kwanza, unapokuwa umepata maudhi, jitahidi sana kuyasahau maudhi haraka sana, ili uweze kufanya dawa, ili uweze kwenda na Muhammad na watu vizuri. Lakini sivyo tu, jambo lingine nakupa usia kwamba jilazimishe sana sana, uwe ni mtu mwingi sana kuwasamea watu bure tu, hata kama itakuwa limekuwa vipi, basi wewe jilazimishe tu kuwasamea watu bure. Mungu naye atakusamea na adhabu zake zile ambazo ulikuwa umefanya kwa kuteleza. Lakini sivyo tu, akasema kwamba vile vile jitahidi sana kuvumilia maudhi, kwa sababu maudhi huwezi kuyakwepa. Maudhi utayapata kwa mkeo, maudhi utayapata kwa mwanao, maudhi utayapata kwa ndugu yako, maudhi utapata kwa rafiki yako, maudhi utapata kwa majirani. Sasa yote haya inatakiwa uvumilie maudhi, kwa sababu usipovumilia maudhi hautaishi na mkeo,
Ndio.
na watoto wako unaweza kuwapiga laana wakaharibikiwa, na ndugu zako unaweza siishi nao kwa wema, maana mtakitengana, na majirani zako itafika mahala hamtasaidiana kwa sababu mtatengana. So kwa kikubwa, jitahidi sana uwe ni mtu mwenye kusubiri maudhi, mwenye kuvumilia maudhi. Inna Allaha ma'a sabirin, Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wafanya subira. Kwa hiyo kikubwa jitahidi sana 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 kuvumilia maudhi kwa namna yoyote itakavyojitokeza, kwa sababu mwanadamu hawezi kuyakwepa maudhi, na katika yale maudhi ndio ni kipimo cha kupimwa na Mwenyezi Mungu. Je, we ni mcha Mungu au sio mcha Mungu? Kwa ujumla wake Shekhe alikuwa ni mtu mkutoa na saa zake nzuri zinapeana faida vizuri, na alikuwa anasema jitahidi sana usiwadharau watu, Usia mwingine kwa anasema usiwadharau watu, awe mlevi, awe mtu wa chini, awe wa namna gani, jitahidi usiwadharau watu na wala usiwahukumu watu.
Mm.
Maadamu mwanadamu huyu bado yuko hai, usimpitishie hukumu. Akatoa visa, akanitolea mfano Sayyidina Umar, wao walikuwa ni makafiri na wengine mbalimbali, lakini ilifika mahala walikuja kusilimu wakawa wenye kuutetea Uislamu, na Mungu akauinua akaipa nguvu Uislamu kwa sababu ya hawa watu.
Ndio.
Kwa hiyo usia wake alikuwa anasema kwamba jitahidi sana usije ukawahukumu watu kutokana na madhaifu yao waliokuwa nao. Mwenyezi Mungu yeye ni muhawili, huwa ni mwenye kubadilisha badilisha mambo.
Mm.
Yule namuona huyu hafai, kesho hafaa.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambayo usia wake kwamba ujitahidi sana sana kutokuwadharau watu.
Mm.
Na jambo lingine akasema jitahidi sana wale watu wa chini wanapopata shida, wamepata na majanga, vilio, vitu mbalimbali, jitahidi sana kuwa karibu na watu wa chini, kwa sababu watu wa chini ni wenye kushukuru kuliko watu ambao wana vipato vyao.
Mm.
Wale watu wenye vipato vyao wanakuona wa maana unapokuwa wana shida zao, lakini baada ya pale shida zikishaisha hawakutambui tena.
Pointi muhimu sana.
Lakini huyu mtu wa chini awe mlevi, amefariki, ameifiwa huyo mlevi, nenda kasimamie swala la mazishi. Yule mlevi itakuwa ni sababu huenda baadaye akaacha ulevi akaingia katika uchamungu, kumcha Mungu. Kwa hiyo ilikuwa usia wake mkubwa alikuwa anasema shikamana sana na watu wa chini, kwa sababu wale watu wa chini hawatasahau fadhila zako. Kila itakavyokuwa umekwenda, kama ni mlevi anasema la, shehe fulani bwana alinizikia mama yangu, alinizikia mtoto wangu, alinifanyia kadha kadha. Kwa hiyo siku zote hatakuwa mwenye kusahau huyo mtu wa chini. Kwa hiyo shekhe alikuwa anasema jitahidi sana na usipende sana kujidhalilisha wewe mwanachuoni, kujidhalilisha kwa matajiri.
Mm.
Matajiri ndio watakuwa jidhalilisha kwa wanachuoni, sio wanachuoni kwenda kuanika aibu zao, kujidhalilisha kwa watu matajiri.
Mm.
Itafika mahala unaweza kumkufuru Mungu.
Mm.
Kwa hiyo nachotakiwa tajiri ndio awe chini ya shekhe.
Mm.
Kwa hiyo rizika na hali uliyokuwa nayo, kikubwa umtegemee Mwenyezi Mungu, kila anajitokeza mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala, ila kikubwa shikamana na watu wa chini.
Sawa sawa. Mwisho, mambo mawili ambayo natamani mimi kuyapata kutoka kwako kwa sababu ya muda ambao unasema kuna jambo la kusubiri mbeleni.
Naam. Naam.
Jambo la kwanza, mtoto wako ni mtu wa Qur'ani au familia yako imekuwa ni watu wa Qur'ani, lakini tunamtarget yule ambaye ndio alianza.
Naam. Naam.
Kuna chochote ambacho ni sababu katika miongoni mwa sababu za familia yako kuipenda Qur'ani kutoka kwa Sheikh Juma Mpondo?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Kwa sababu kijana wangu kwanza ilikuwa ni kipenzi cha shekhe.
Mm. Mm.
Hata yapata siku moja alivyotoka katika masomo yake, nilienda mtembelea pale nyumbani kwake.
Mm.
Basi shekhe akampa mtihani, yani asome baadhi ya sura. Nakumbuka alimwambia asome surati wasamai dhati alburuji, alisoma, na idha samau nshaqqat akaisoma.
Mm. Mm.
Baada ya kusoma, shekhe alimshika kifuani na nyuma ya mgongo, kisha akamwombea dua, akamwambia insha Allah biidhnillah, Mwenyezi Mungu atakupaisha juu na utakuwa hafidh Qur'an. Na kweli alhamdulillah, mpaka leo nimekuwa ni hafidh Qur'an na nimekuwa ni mtu mwenye kutegemewa.
Yeah. Kwa hiyo dua kwa maana ya kabuli sasa unaelezea miongoni mwa dua.
Kwamba dua za Shekhe, miongoni katika dua za Shekhe Juma Hassan Mpondo, Mwenyezi Mungu amrehemu, zimefanya kazi.
Allah.
Kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anakuombea dua kwa ajili ya ikhlas, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa ajili ya kutaka ukubwa au kuonyesha, kujionyesha au nini.
Ndio. Chochote. Mm. Mm.
Hapana.
Mashaallah.
Na kitu kingine kweli, kama nilivyotaka kusahau, Shekhe alikuwa anasema unapokuwa unaitwa sehemu ukamfanyia mtu dua, basi usipende kuwa ni mtu mwenye kutaka ujira.
Mm. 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 Mm.
Taka yule kama mtu atakaye amejaliwa yeye, basi ndio akupe sadaka.
Ndio. Mm.
Na unalofanya jambo lako lote huwa unafanya kwa ajili ya Allah, usifanye jambo ili watu wakusifu. Malipo yako utalipiwa hapa hapa duniani.
Hapa duniani.
Na wala hata siku moja usio kasimama unatoa mawaidha alafu yake bado useme mimi bwana, mimi ni mhadhiri mkubwa bwana, mimi niko hivi. Hapana, mema yako yote yanaliwa.
Ni kweli.
Kwa unapotoa darasa lako, mawaidha yako fanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Naam, tayyib.
Mashallah. Na kitu gani ambacho unasema hiki bwana, mimi nimekichukua kwa Sheikh Juma Mpondo kama darsa kwake na ninakiishi na nitakiishi na namuomba Mwenyezi Mungu kiwe ndio maisha yangu?
Mashallah, mimi katika kitu ambacho nacho kuwa nimekishikilia kutoka kwa marhum Sheikh Juma Hassan Mpondo, mimi nilichoshikilia kwanza kikubwa, mimi nashika ule usia wake kwamba napokosewa na mtu basi mimi huwa sipendi kula naye ligi,
Mashallah.
huwa napenda tu kumwombea dua, Mwenyezi Mungu, huyu ni mja wako, wewe muongoe, kama atakuwa amenifanyia mabaya, wewe ndio utakayetoa hukumu.
Mungu. Ndio.
Kwa nimeishi katika mfumo huo, yani sikuwa ni mtu mwenye kujikuza, mtu wa kujiona, mtu wa kujisifu. Nimekuwa siku zote mimi ni mtu wa chini, nipo kama vile nipo.
Ndio. Ndio. Alhamdulillah. Sisi tunaona.
Naam.
Ndio. Na mwisho kabisa, kama ambavyo tumekuambia, tunatengeneza historia ya Sheikh Juma Hassan Mpondo na tunapenda historia hizi zienee kwa mashehe wengine, au tuendelee kutengeneza na historia za mashehe wengine kama nyinyi, baada ya kuwa tumeanza kwa Sheikh Juma Hassan Mpondo. Nini neno lako kuhusiana na hii au hiki ambacho kinafanyika kumhusu Sheikh Juma Hassan Mpondo?
Naam, inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Swala hili mlioanzisha ni swala ambalo ni zuri sana. Kwanza mnamwenzi Sheikh, na hii inakuwa ni faraja kwa Sheikh kwamba alivyoishi katika huu maisha ya duniani ya miaka miwili mitatu hii, miaka hiyo aliitumikia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na amefanya kwa ajili ya Mungu mambo ya kheri. Ndio maana hata hivi leo sasa anakumbuka katika masala ya kheri ambayo tayari kuna watu wengine sasa wanaishi katika mfumo, katika darasa zake alikuwa akizitoa, watu wamekuwa na maisha mema kutokana zile darasa zake na ule uhusia wake.
Na mwisho kabisa, unadhani watu wakikifanya kipi ambacho alikuwa akifanya Sheikh Juma, au unatamani useme hiki bana watu tungekifanya ndio
Naam, kubwa kwanza Sheikh alivyokuwa yeye sana alikuwa akizungumza sana kwamba yeye kwanza hapendi madaraka. Cha kwanza hapendi, yani Sheikh alikuwa si mtu wa madaraka.
pindi madaraka, sio mtu wa madaraka.
Kama hivi leo watu wanagombana, wanapambana na madaraka, wanafanyana shirika kwa sababu ya madaraka, lakini kuna mashekhe walishapita, walikwisha pita.
Wanavyopambana.
Kwa hiyo usia wangu kwamba natoa usia kwamba sisi tuishi kupendana, tusidharauliane, tusibezane, tusifanyane husuda, tusifanyane mabaya, tuishi kama binadamu, kama sisi ni Waislamu, kwa sababu yafika mahala basi unapoona mwenzako kuna udhaifu, basi mchukulie udhaifu wako, usichukulie ule udhaifu wake ndio kawa ni fimbo kwako. Kwa ushauri wangu mimi nasema mashehe na walimu na waumini mbalimbali, ifike mahala tunapokosana tusameheane kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusameheane, tusiwe na kiburi na dharau wala kuwekeana ligi, hapana. Tuishi kama Waislamu, tuishi kama jinsi maswahaba walikuwa wakiishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao walikuwa wanasameheana, inapotokea kuna mushkeli, basi maswahaba walikuwa wakisameheana na wanaendeleza dini. Kwa na sisi ifike mahala tusameheane, tuendeleze dini. Na inapofikia kama labda mwenzako labda Mungu amjalia kapata cheo ambayo Mwenyezi Mungu amempa, basi isifike mahala ukamwekea husda, kwa sababu anayetoa ni Allah, si mwanadamu. Kwa usia wangu tuwe na umoja na mapenzi na kusameheana inshallah.
Sina kushukuru sana.
Naam.
Allah kulipe kila la kheri kwa elimu hii kubwa ambayo tumepata kwa dakika chache, na ndio maana ya mtu kuwa ni shekhe.
Amin. Naam.
Umesoma vitu vikubwa na vingi, alhamdulillah, kwa muda mchache. Mwenyezi Mungu ajalie baraka, tuweze kupata baraka za wazee wetu, na sisi atunufaishe kutokana na wao, na ayatengeneze maisha yetu ya dunia na akhera, na atukutanishe nao peponi inshallah.
Amin. Amin. Amin ya khair.
Nakushukuru sana, asante sana.
Asante. Barakallahu fika.
Amin inshallah. Asante sana inshallah, asante.
Asante sana. Barakallahu.